Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Jeshi la nchi ya Ukraine limefanikiwa kuingia katika mipaka ya nchi ya Urusi katika mji wa Kursk. Wameweza kuingia kiasi cha kilomita takriban 15. Wakafanya mashambulizi makubwa katika eneo la Sudzha na katika eneo la Nikolaev Dalinyo. Wameweza kuleta athari kwa kiasi kikubwa, na hii inaonekana ni majibu baada ya nchi ya Urusi kufanikiwa kuchukua baadhi ya maeneo katika eneo la Donetsk, maeneo kama ya Toretsk, maeneo kama ya Pokrovsk, ambayo sehemu kama ya Toretsk inakaribiana na sehemu palikuwa na ngome kubwa sana inayojulikana kwa jina la New York, ambayo kwa kiasi kikubwa sasa hivi ni kana kwamba imeanguka. Kwa hivyo kwa kiasi fulani nchi ya Ukraine imeweza kuleta athari katika eneo la Kursk, na kwa kiasi kikubwa wameweza kushambulia eneo hilo kwa kutarget kwamba sehemu hii ni sehemu ambayo vile vile kuna bandari kubwa ya usambazaji wa gesi kuelekea katika nchi kama za Slovakia, sehemu kama za Hungary na sehemu za Austria, ambayo ina maana gesi ikifika Slovakia inasambazwa kuelekea maeneo ya Austria, ikifika Austria inaenda katika nchi zingine, nchi kama za Ujerumani na nchi kama za Italy. Ina maana wamekwenda ku target katika sehemu ambayo wanafahamu kwamba ni sehemu ambayo ni muhimu. Idadi ya wanajeshi walioingia ni takriban wanajeshi 1000, ambao kulingana na taarifa zinazosambaa au ambazo zinazungumzwa na baadhi ya maafisa wa nchi ya Urusi zinaonyesha kwamba walioingia sana sana ni maafisa wa NATO kutoka katika nchi za NATO ambao wameingia katika nchi ya Ukraine wakavaa jezi za jeshi la Ukraine na wakaweza kufanya mashambulizi katika maeneo hayo. Kwa hivyo baada ya jeshi la nchi ya Ukraine kupenetrate au kuingia katika sehemu ya Kursk, ilibidi kifanyike kikao cha dharura chini ya Rais Vladimir Putin akimhusisha waziri wa ulinzi wa nchi ya Urusi Andrei Belousov pamoja na mkuu wa majeshi Valery Gerasimov pamoja na secretary wa ile kamati ya ulinzi wa nchi ya Urusi Sergei Shoigu pamoja na afisa wa department ya usalama wa taifa wa nchi ya Urusi Alexander Bortnikov. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao cha watu takriban watu wanne mpaka watu watano kujaribu kuangalia hali inakwendaje. Mashambulizi yaliyofanyika katika mji wa Kursk yalipelekea nchi ya Urusi kuita baadhi ya battalion, kuita baadhi ya vikosi vyake ambavyo vinapatikana katika nchi ya Belarus, ambao actually ni sehemu katika sehemu ya Wagner Group. Maanake kilikuja kikosi kama cha Ratiba, lakini vile vile kuna kikosi cha pili, ukiachilia mbali kikosi cha Ratiba, kuna kikosi kingine ambacho kilikuja ambacho kinaitwa kikosi cha Piatinashka, ambayo ni vikosi inaonekana kwamba ni vikosi imara ambavyo vinaweza vikakabiliana na mazingira ya incursion au kuingia kwa watu ambao wanajulikana au ni wanajeshi ambao wamekuwa trained vizuri kama hao walioingia katika eneo la Kursk. Lakini ukiachilia mbali shambulizi hili ambalo limefanywa na nchi ya Ukraine kwa moja kwa moja kuingia katika nchi ya Urusi, vile vile kwenye tarehe 25 ya mwezi uliopita Ukraine walifanya shambulizi lingine kaskazini mwa Afrika katika nchi ya Mali, ukizingatia kwamba kama tulivyozungumza katika video zetu zilizopita kuhusiana na mgogoro ulioko katika nchi tatu zinazopatikana kaskazini mwa Afrika, nchi ya Mali, nchi ya Niger na nchi ya Burkina Faso. Kundi la wanajeshi wa nchi ya Ukraine wameshirikiana na baadhi ya vikundi vinavyotaka kujitenga kaskazini mwa Mali, hasa makundi ya watu wa Tuareg. Kwa hiyo wameshirikiana wakaweza kufanya ambush, kushambulia jeshi la nchi ya Mali na wakashambulia vile vile wanajeshi wa Urusi wa department ya Wagner ambao wanashirikiana pia na wanajeshi wa nchi ya Mali ili kuweza kukabiliana na baadhi ya wanamgambo wa Kiislamu wanaopatikana kaskazini mwa nchi ya Mali. Hili ni jambo ambalo tulizungumza katika video zetu kwamba tulitegemea patakuwa kuna attacks nyingi ambazo zinafanyika ili kuweza Kuwakatisha tamaa wahusika wa hizi nchi tatu, yani nchi ya Mali, nchi ya Niger na nchi ya Burkina Faso. Lakini vile vile jambo hili ni jambo ambalo limekemewa na baadhi ya nchi, nchi kama Senegal, lakini vile vile nchi kama Niger na nchi ya Mali zimeamua kuvunja uhusiano wake na nchi ya Ukraine kwa kuwa wameenda kushirikiana na vikundi ambavyo mwisho wa siku vinapingana na serikali iliyokuwa halali. Na taarifa hii ya kukatisha mahusiano imetolewa wakati waziri wake wa mambo ya nje alikuwa katika nchi za katika safari ya nchi kama za Zambia, Malawi pamoja na Mauritius. Ina maana hii inaonyesha kwamba sasa hivi Ukraine walichoamua kukifanya baada ya kuona kwamba vita inayopiganwa katika eneo moja la Donbas ambalo linakusanya maeneo kama ya Zaporizhia, maeneo kama ya Donetsk na mfano wake. Hii ni vita ambayo inaonekana kwamba kwa kiasi fulani Ukraine wanahisi wanaelemewa. Kwa hiyo njia nyepesi sasa hivi wanayoifanya Ukraine ni kujaribu ku target kila sehemu ambayo wanaamini kwamba wenyewe wanaweza kupata fursa ya kuweza kuiathiri Urusi kwa upande mmoja au mwingine. Na ukizingatia kwamba mpaka wa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine mpaka wake ni mkubwa sana kiasi ambacho kumanage wakati mwingine inawezekana ikawa ina shida. Lakini mpaka sasa hivi nchi ya Urusi ilichoamua kukifanya ni kutanguliza au kutambulisha rasmi kikosi cha kupambana na ugaidi kilichoko katika nchi ya Urusi pale. Kwa ina maana miji mingi ndani ya Urusi sasa hivi wameweka vikosi hivyo maalum vya kupambana na matukio ya kigaidi. Kwa mfano katika mji wa Belgorod ambao unapakana kidogo na miji kama Donetsk, lakini wenyewe huko ndani ya Urusi wameweka hiyo department ya kupambana na masuala ya terrorism. Lakini vile vile katika mji wa Kursk wenyewe wameweka pia department ya kupambana na masuala ya terrorism kulingana na structure mpya au mfumo mpya ambao Ukraine wameamua kuutumia sasa hivi. Wamefanya mashambulizi Afrika, lakini vile vile wamefanya mashambulizi ndani ya Urusi, kitu ambacho mwanzo kilikuwa kinaonekana kwamba hakiwezi kufanyika kwa sababu Ukraine walichokuwa wanakifanya wao walikuwa wanadai kwamba au walikuwa wanatamka kwamba wenyewe wanafuata utaratibu wa international law, sheria za kimataifa, kwamba Urusi wameivamia wao Ukraine, kwa hivyo Ukraine wanachokifanya wao ni kujilinda wao wenyewe. Ina maana vita walikuwa wanapigana ndani ya mipaka ya Ukraine. Sasa haijawa clear ni nchi gani ambayo imeweza kuwaruhusu Ukraine waweze kuingia moja kwa moja katika nchi ya Urusi. Maana yake hii imeleta tafsiri mpya. Na toka Ukraine wameweza kuingia katika sehemu ya Kursk kwa kiasi fulani, moja na kwamba Urusi wamepambana sana kuweza kuwatoa katika eneo la Kursk, lakini Urusi imeonekana sasa hivi na yenyewe inasambaza silaha katika baadhi ya vikundi pale mashariki ya kati. Kwa mfano, inaonekana sasa hivi katika nchi ya Syria kuna silaha nyingi sana zimeingia, kiasi ambacho wakati tu Ukraine wameweza kufanya hiyo incursion, kuweza kuingia katika eneo la Kursk, katika nchi ya Syria, vikundi ambavyo vina msapoti Bashar al-Assad katika maeneo ya Deir ez-Zor inaonekana vimefanya mashambulizi mengi katika kambi za Marekani, kiasi ambacho wameweza kudhibiti baadhi ya machimbo ya mafuta au sehemu ambazo zina uchimbaji wa mafuta ambazo kwa kiasi fulani zilikuwa zinamilikiwa na Marekani kupitia vikundi ambavyo vinaungwa mkono na Marekani kwa njia isiyokuwa ya halali. Kwa ina maana sasa hivi kinachoonekana ni kwamba kila mmoja anajaribu kujitafuta kwa upande wake. Kwa kiasi kikubwa Ukraine kuingia ndani ya Urusi inaonekana ni moja kwa moja ni mkono wa NATO na nchi za magharibi kiujumla. Lakini vile vile upande wa pili katika nchi kama ya Syria, ataka ambazo zinafanywa sasa hivi na vikundi ambavyo vinaunga mkono serikali ya Bashar al-Assad, inaonekana kabisa kwamba hii ni signal ambao wamepewa na nchi kama Urusi katika kulipiza kisasi kwa hichi ambacho kimetokea katika siku za karibuni. Jambo la Ukraine kuvamia au kufanikiwa kuingia katika nchi ya Urusi ni jambo ambalo bila shaka Vladimir Putin inawezekana kwa siku za mbele Akambadilisha Gerasimov kutoka katika ukuu wa majeshi. Inawezekana akambadilisha kwa sababu ni jambo la aibu kwa nchi kama Ukraine kuweza kuingia ndani ya mipaka ya nchi ya Urusi. Ni jambo ambalo linaonekana kwa kiasi fulani jambo la aibu, lakini kwa tabia ya Vladimir Putin ni mtu ambaye maamuzi yake mara nyingi huwa hayafanyi haraka. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana kuyapa mambo muda. Lakini hii kuingia kwa Ukraine ndani ya mipaka ya Urusi inazidi kuonyesha kwamba NATO wako serious na mpango wao. NATO wako serious na mpango wao, na ndio maana siku zote wamekuwa wakijaribu kuonyesha au ku practice umuhimu wa wao kujisogeza karibia na mipaka ya Urusi. Maana yake wanaweza wasiingie wao moja kwa moja, lakini wakatumia kila kipande ambacho kiko karibu na Urusi kuweza kudistabu usalama wa ndani ya Urusi. Pamoja na kuwa Urusi ni nchi ambayo ina jeshi kubwa, pamoja na kuwa hakuna nchi ambayo ina silaha kubwa kama za nyuklia kushinda nchi ya Urusi ukilinganisha na nchi zote za NATO. Sasa ni kitu gani ambacho kwa kiasi kikubwa kinaashiriwa na hii movement ambayo imefanyika sasa hivi na nchi ya Ukraine? Cha kwanza kabisa tunachokiona ni kwamba Ukraine anajaribu kutafuta kitu cha kubagain. Nikisema kubagain, maana yake ni kwamba ni kitu gani ambacho wao watakitumia ili kuweza kujadiliana na nchi ya Urusi, kwa sababu uchaguzi wa Marekani unavyoendelea kuna uwezekano mtu kama Donald Trump akashinda. Donald Trump akishinda kwa sera zake, maana yake Ukraine na Urusi lazima waje kwenye majadiliano. Wanapokuja kwenye majadiliano, Urusi msimamo wake ni kwamba yale maeneo yote aliyoyashika, maeneo kama ya Donetsk, maeneo kama ya Zaporizhia kuja mpaka chini kabisa, hayo ni maeneo ambayo Urusi anasema sio sehemu ya discussion. Hayo ni maeneo ambayo ameshadhibiti na hakuna namna ya kudiscuss. Kwa hivyo kinachoonekana kana kwamba Ukraine naye anatafuta ashike sehemu ndani ya Urusi ili wanapokuja katika sehemu ya majadiliano basi pawepo na majadiliano, kwa mimi nimeshika sehemu fulani, ili niweze kuiacha sehemu hiyo, ni lazima na wewe uache maeneo yangu. Hiki ni kitu ambacho kinaonekana kwa sasa hivi, kwa sababu inaonekana pia timing ya nchi ya Ukraine bado ni kuangalia uchaguzi wa Marekani, kwa sababu Rais Vladimir Zelensky ametangaza kuongeza ile muda wa martial law, ile sheria ya kijeshi kutumika ndani ya nchi ya Ukraine mpaka kwenye mwezi Novemba. Ina maana mahesabu ni mahesabu ya uchaguzi wa Marekani jinsi utakavyokuwa. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza ambalo linaonekana kwamba Ukraine anajaribu kulitarget. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana Ukraine anajaribu kulitarget kwa sasa hivi ni kujaribu kudivert attention, kuihamisha ile jicho la Urusi, kwa sababu Urusi inaonekana ameleta athari kubwa sana katika maeneo kama ya Donbas, ya maeneo ya Donetsk. Ameleta madhara makubwa sana kwa kuchukua maeneo mengi ambayo ni maeneo makubwa, maeneo ya kistratejia. Kwa hivyo ili kuweza kumhamisha katika jicho lake na nguvu yake kubwa ambayo imeweka katika maeneo haya, ni sisi kuhamia katika maeneo mengine ambayo yeye alikuwa hayatarajii kama tunaweza tukafanya attack za namna hiyo. Kwa hiyo hizi ni sababu mbili ambazo tunaziona kana kwamba kwa Ukraine ame focus kwenye kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ambalo Ukraine tunahisi kwamba analifanya ni kuzidi kuongeza moto katika mgogoro baina yake na Urusi, kwa sababu shambulizi alilofanya katika nchi ya Mali ni shambulizi ambalo madhara yake yanaonekana ni madhara makubwa kidiplomasia. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa siku za nyuma, nchi kama Marekani ilikuwa inajaribu kushawishi nchi za dunia zikubaliane na kuiunga mkono nchi ya Ukraine, lakini kwa kitendo cha kwenda kushirikiana na waasi wa Tuareg wanaopatikana kaskazini mwa nchi ya Mali, tafsiri yake ni kwamba hakuna tena fikra ya kufikiria swala zima la diplomacy, ukizingatia kwamba kuna nchi nyingi za Afrika zimepinga hicho kilichofanywa na nchi ya Ukraine kwenda kuungana na waasi kwa ajili ya kwenda kufanya uasi wa kushambulia baadhi ya wanajeshi halali wa nchi ya Mali, lakini vile vile kwenda kushambulia baadhi ya wanajeshi wa nchi ya Urusi ambao wanashirikiana na nchi ya Mali. Tunachokitarajia kutoka kwa Urusi kutokana na hichi kilichofanyika ni kwamba Urusi kwa hakika atachukua hatua ya kujaribu kupambana na Watu walioweza kuingia katika nchi ya Urusi. Lakini tunategemea pia kuna attacks nyingi zitafanyika katika sehemu muhimu hasa za nchi ya Marekani. Sehemu nyingi ambazo ni muhimu za nchi ya Marekani inaonekana kwamba kuna attacks zitafanyika kupitia katika proxies, kupitia katika hivi vikundi vinavyoungwa mkono labda na nchi kama ya Iran, ambavyo vinaonekana vyenyewe ni vingi na viko powerful na vina nguvu zaidi ukilinganisha na vile ambavyo vinasapotiwa na nchi ya Urusi moja kwa moja. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo tunaliona ni kwamba sasa hivi Urusi atatoka na definition mpya, atatoka na tafsiri mpya ya mgogoro baina yake yeye na nchi za NATO. Ikiwa NATO mpaka wameweza kuingia katika mipaka yake, maana yake tafsiri sasa hivi inakuja kwamba ni tafsiri ya tofauti, kwamba sasa tupo katika vita. Na hii tumezungumza kwamba vita inayopigana duniani sasa hivi tunaita ni hybrid war. Ni vita ambayo chochote kinaweza kikatumika kama ni sehemu ya kunufaisha mgogoro uliopo, mgogoro wa kivita. Maana yake hakuna mpaka baina ya vita na amani kwa sasa hivi. Chochote kinaweza kikatumika. Ikibidi tutumie NGO, tutatumia NGO. Ikibidi tutumie mashirika ya dini, tutatumia mashirika ya dini. Ikibidi tutumie njia za mawasiliano, tutatumia njia za mawasiliano. Kama mnavyoona juzi kule Venezuela, mtandao wa X umetumika sana. Mtandao wa Twitter wa Elon Musk umetumika sana kwenye kusambaza propaganda ili kuhakikisha kwamba ikiwezekana ile serikali iweze kwa. Kwa hiyo ina maana hata njia za mawasiliano pia zitatumika. Ikibidi tutumia njia za kijeshi tutatumia. Ina maana ni hybrid war, ni vita ambayo sasa hivi inakusanya njia nyingi, kitu ambacho tunataraji kwamba na Urusi atarespond, atajibu mapigo, lakini naye atajibu mapigo kwa staili ambayo inawezekana isiwe clear moja kwa moja, kuhakikisha kwamba na yeye anajiweka katika mazingira yaliyokuwa salama. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tumeona tukuletee kwa muda huu kutokana na mgogoro ambao umekuwa ukiendelea katika eneo la Kursk, eneo linapatikana ndani ya magharibi mwa nchi ya Urusi, ambalo wanajeshi wa nchi ya Ukraine wameweza kuingia na kuleta madhara especially katika eneo la Sudzha, eneo ambalo ni muhimu sana, eneo ambalo linapatikana bandari ile ya usambazaji wa gesi, lakini vile vile ni eneo ambalo kuna nuclear sites, kuna eneo la vinu vya nuclear, na inaonekana pia wanajeshi wa Ukraine walipoingia walikuwa wanaelekea zaidi katika maeneo hayo yenye nuclear. Kwa hivyo tunatumai kwamba kwa upande mmoja mwingine tutakuwa tumenufaika na hiki ambacho tumekuletea. Ni kuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Uwe na muda mwema.